Yes, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans ni Ally Shabani Kamwe akiwa hapa katika uwanja huu wa KMC Complex katika mazoezi ya klabu ya Young Africans ambao wanatarajia kuianza safari kuelekea kule Mauritania. Imekuwa ni moja kati ya training session bora, training session ya kufa na kupona, maandalizi jadidi, lakini kubwa zaidi ni kurejea kwa mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama katika kikosi hicho ambapo alikuwa nje takriban wiki moja na nusu kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wa CAF Champions League dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Lubumbashi, Congo. Naam, ni katika moja na mbili tunaona ni jinsi gani ambavyo Young Africans imekuwa na wonderful preparation, incredible preparation, na nini ambacho anakihitaji ni kuweza kupata pointi tatu katika mchezo huo. No doubt tunafahamu juu ya uwezo aliokuwa nao Al Hilal Omdurman, tunafahamu juu ya uwezo aliokuwa nao Florent Ibenge, lakini tunafahamu pia juu ya uwezo aliokuwa nao wachezaji wa Young Africans, si haba, wachezaji wenye vipaji vikubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, wanaweza pia kuonyesha kitu, wanaweza pia wakafanya kitu kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya klabu na kwa ajili ya maisha yao wao wenyewe. Na pengine tunaiangalia mechi kama moja kati ya mechi ya kimaamuzi kwa upande wa Young Africans, mustakabali wao pindi watakapoweza kufuzu kuelekea katika hatua inayofuata, kwa maana ya hatua ya robo finali. Hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni hatua hadhimu, ni hatua ya kipekee, ni hatua ambayo Young Africans wanatamani kuifikia robo finali. Wameanza msimu vibaya, lakini hiyo haiondoa uhalisia ya kwamba ni moja kati ya timu bora, timu tishio, timu yenye upinzani na timu yenye wachezaji wengi wazuri. Ally Shabani Kamwe pia ametoa ufafanuzi juu ya baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanaingia katika duru la usajili wa katika dirisha lidogo la usajili ambapo nyota wa AS Vita Club namzungumzia moja kati ya nyota ambao wamekuwa katika kiwango bora sana, moja kati ya nyota ambao wamekuwa of course.